Kumekuwa na tabia sugu ya wazazi hasa wa baba kutelekeza watoto na kuachia wakina mama walee watoto hao peke yao. Je, serikali ina mkakati gani wa kudumu wa kuyapa nguvu madawati ya jinsia na mabaraza ya usuluhishi katika kata zetu ili waweze kuweka sheria ngumu ambayo itawafanya wababa hawa wasiweze kutelekeza watoto wao? Swali la pili, serikali ina mpango gani wa kuzileta sheria za ustawi wa jamii bungeni ili tuweze kuzibadilisha kama sio kuziondoa zile za zamani ili ziweze kuendana na hali ya maisha ya sasa? Nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nashukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga kwa maswali yake mazuri, lakini vile vile kuwa mtetezi mzuri wa haki za watoto. Niseme tu kwamba serikali imeandaa na kuzindua mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili wa jinsia dhidi ya kina mama na watoto, na mkakati ambao ni mwaka 2017-18 ambao utaisha mwaka 2020-2021. Sambamba na hilo, utekelezaji wake umeshaanza. Hivi tunavyoongea sasa hivi tumezindua madawati 417 katika vituo vyetu vyote vya polisi ambavyo vinasimamia masuala yote yanayohusiana na ukatili wa jinsia wa kina mama na watoto. Sambamba na hilo, tumeendelea kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba tunaanzisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, ambapo maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii na wajumbe wa mabaraza watakuwa ni sehemu ya mkakati huo, kuwajengea uwezo, kuwapa elimu, sasa kusimamia haki za wanawake na watoto. Na nikiri katika swala lako la pili kwamba viwango vya sasa haviendani na hali halisi. Sasa hivi tu katika mchakato wa kuandaa sheria mpya ya ustawi wa jamii ambayo itazingatia hali ya sasa.
Haya, maswali mafupi sana naomba ya nyongeza. Mheshimiwa Hatibu, Mheshimiwa Mariam Saba na Mheshimiwa Halima Bulembo.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hakuna shaka yoyote chanzo kikuu cha ongezeko la watoto hawa ni kutokana na wanaume wanaoshindwa kutimiza wajibu wao na kuachia ulezi wanawake peke yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bunge lililopita nilishuhudia binafsi hapa bungeni wanawake wakileta watoto waliotelekezwa na waheshimiwa wabunge. Je, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia Waziri wa Afya, uko tayari kutoa wito kwa wanawake wote waliotelekezewa watoto na waheshimiwa wabunge wawalete hapa wakabidhiwe majukumu yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Katibu kama ifuatavyo. Shida, Mheshimiwa Mwenyekiti, shida sio kuzaa, shida ni matunzo na kulea. Na mimi nitaka nitoe rai kwa wanaume wote pamoja na sisi waheshimiwa wabunge ni kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu katika matunzo na malezi ya watoto. Lakini nataka tujielekeze zaidi katika mfumo wa sheria na kutengeneza mfumo endelevu. Sheria yetu inatutaka twende katika ofisi za ustawi jamii katika halmashauri zetu badala ya kuwaleta watoto hawa wote hapa bungeni.
Asante Mheshimiwa Halima Bulembo. Natoa nafasi zaidi kwa sababu linawagusa wanawake.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa swali la nyongeza. Tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2016 niliuliza swali kama hili na nikatoa utafiti nikampa naibu waziri ambao ulionyesha serikali ya Tanzania haijui tatizo la watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Na baada ya kusikiliza majibu ya serikali nalazimika kusema kwamba bado serikali haijalijua kwa undani swala la watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Je, ni lini sasa serikali itaamua kufanya utafiti na kuja kutupa namba sahihi ya watoto wanaoishi Katika mazingira magumu nchini?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Bulembo kama lifuatavyo. Amesema kwamba serikali haijui takwimu sahihi, na hapa katika majibu yangu ya swali la nyongeza ambalo lilikuwa ameulizwa na Mheshimiwa Mariam Msabaha, nimetoa takwimu kwamba naomba nizirudie. Katika mikoa 6 ambayo tumefanya ukaguzi, maana mkoa Mwanza, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Dodoma na Arusha, tumebaini watoto 7748, kati yao 6365 walikuwa wanashinda mitaani na kurudi majumbani, na watoto wengine 1383 hushinda na kulala mitaani. Sambamba katika hawa watoto, Mheshimiwa Halima Bulembo, 952 tumeweza kuwarudisha na kuwaunganisha na familia zao. Sio, kwa hiyo naomba nimalizie kusema kwamba serikali inatambua tatizo hilo na limeshachukua hatua.
Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya ukatili na unyanyasaji mkubwa wa watoto wa kike ni wa kuwanyima fursa ya kurudi shuleni pale ambapo wanapata ujauzito, kwa kuzingatia mazingira mbalimbali ambayo yanapelekea watoto wetu wa kike kupata mimba wakiwa watoto wadogo. Sasa ninatambua kwamba kipindi cha serikali ya awamu ya 4 ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na kabineti yake kuna initiative mbalimbali walizozifanya, hali iliyopelekea kuanza utekelezaji wa re-entry policy. Mtoto anapata mimba, anapata fursa kurudi shuleni. Sasa nitaka tu serikali iniambie, kwa kuzingatia kwamba kama viongozi tuna wajibu wa kujali mustakabali wa mtoto wa kike, na kwa kuzingatia kwamba katika nchi yetu kuna mazingira mengi ambayo nikiyataja hapa siwezi kuyamaliza, yanayopelekea mtoto huyu kushindwa kusoma na kushindwa kuzuia hivyo vishawishi ama kushindwa kukabiliana na nguvu kubwa za nje ambazo zinamzidi uwezo wake wa akili. Ni lini sasa serikali itafanya utekelezaji wa ile kazi kubwa ambayo mlifanya katika kipindi cha miaka 10 iliyopita mpaka kipindi cha awamu ya Jakaya kilipoisha? Nahitaji kujua utekelezaji tu.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali zuri la Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Ni kweli kulikuwa kuna maandalizi ya re-entry policy, lakini utekelezaji wake sasa umepitwa na wakati kutokana na maagizo ambayo yametolewa na serikali kwamba mtoto ambaye amepata ujauzito hataruhusiwa kwenda kurudi tena katika shule ambayo alikuwa anasoma. Lakini maagizo haya hayajamzuia mtoto wa kike ambaye amepata ujauzito kutoendelea na masomo. Naomba tuelewane vizuri. Imezuia mtoto wa kike kurudi shule ambayo alikuwa anasoma, lakini haijazuia mtoto wa kike kuendelea na masomo. Kwa hiyo sasa katika ndani ya serikali tunajaribu njia mbadala ya kuhakikisha kwamba watoto hao ambao wamepata ujauzito wanaendelea na masomo.